Kicheche baba, upo ulipo, kwanza mimi nakuombea utoke huko Kongo, sijui Burundi, urudi salama Tanzania. Nipo mimi nakupenda Ashura, Ashura Kicheche, nakusubiri kwa hamu sana na natamani siku ni.
Mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na dada ambaye anampenda Kicheche. Ameamua kutembea na bango ambalo na ujumbe mzito sana kwamba yeye yupo tayari kuwa na Kicheche. Tumemtafuta na bahati nzuri tumeweza kumpata, na siku ya leo tupo naye hapa. Atajitambulisha jina, anaitwa nani, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ashura Mautamu au Mrs. Kicheche.
Mrs. Kicheche.
Ndiyo.
Wewe ndio mwanamke ambaye umekufa umeoza kwa Kicheche.
Ndo mimi.
I see. Mapenzi haya.
Ndiyo.
Kwa nini awe Kicheche umeamua kuwa na Kicheche, kumpenda Kicheche tofauti na wanaume wengine?
Kwa sababu nampenda ndo najua yani najua chaguo langu ni Kicheche, kwa hiyo nimeamua kumpenda Kicheche kwa sababu Kicheche ndo furaha yangu.
Kicheche ndo anakufanya uendelee kutabasamu.
Ndiyo. Yeah.
Kwa nini Kicheche amekuwa ni furaha yako wewe? Kuna wanaume wengine labda huwa wanakuja wanakutongoza au wamekufanyia nini wanaume hadi ukaamua kumlenga moja kwa moja Kicheche, kuonesha hisia zako?
Yaani mimi cha kwanza mi huwaga nasikiliza hisia na moyo unapotaka kwenda. Kwa hiyo mimi naheshimu sana hisia, hisia zangu ndo ziliponielekeza kwa Kicheche, ndo maana nampenda Kicheche na namsubiria Kicheche.
Okay. Ndio maana unampenda Kicheche na msubiria Kicheche.
Ndiyo.
Okay, sawa. Umesema unaitwa Ashura. Tutajie jina ambalo unafahamika, unaitwa jina gani? Au wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Jina langu ni hilo hilo Ashura, situmii jina lingine. Na mimi kwenye familia yetu mimi ni mtoto wa nne. Na mtoto wa kipekee nyumbani.
Wa kike.
Ndiyo.
Yaani mtoto wa nne na mtoto wa kike wa kipekee.
Ndiyo.
Okay. Na unakaa wapi?
Sasa sehemu ya kukaa tena nikwambie. Hapana.
Okay, sawa. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mi mwenyeji wa Arusha.
Oh, Arusha. Umetoka Arusha mpaka Dar es Salaam kumfuata Kicheche.
Ndiyo.
Safari yako ilikuwaje?
Safari yangu nzuri, haikuwa na misukosuko, ila ndo huku nimekuja huku kumtafuta Kicheche. Ndo hivyo, ni changamoto za hapa na pale za wa mashabiki wa Kicheche wanaongea maneno mengi. Kicheche anapenda makalio, wewe naye makalio. Kama una makalio umeshafaulu, kama una makalio Kicheche umpendi, umpati hivyo. Kwa hiyo ndo changamoto ambazo nakutana nazo.
Mashabiki wanakuambia hivi kwamba kama una makalio
Siwezi kumpata Kicheche.
na wewe una makalio kweli?
Ninayo, lakini kama hayamtoshi.
Kama hayamtoshi.
Kama hayamtoshi nipo tayari kwenda kuongeza ili tu niweze kumpata Kicheche. Ndio hivyo.
Unaweza kuafford gharama za kuongeza.
Kwani kuongeza shilingi ngapi? Na hao ambao wanaendaga kuweka mshepo sijui ndo wabandia sijui wa nini, kwani hizo pesa walizipataje? Kwa hiyo kila kitu kinawezekana ukiwa na nia nacho.
Umesema umetoka Arusha mpaka Dar es Salaam kumfuata Kicheche. Wakati unatoka Arusha, ni nani ambaye ulimwambia kwamba mimi nampenda sana Kicheche, au kuna mtu yote alikuwa anafahamu kwamba unaenda Dar es Salaam kwa ajili ya Kicheche, au kuna ndugu yako yoyote ambaye alikushauri kwamba kama hivi unampenda mfuate?
Unajua mimi ni msiri sana. Kitu ambacho mimi nakipenda na nataka niwe nacho, mimi huwaga najishauri mimi mwenyewe, siombagi ushauri kwa mtu wala simuelezi mtu hisia zangu. Ila mimi nilivyokuja huku Dar es Salaam nikashindwa kujizuia, ikabidi niwaambie watu. Nikajitangaza watu wajue ili waweze kumwambia na Kicheche, Kicheche pia apate taarifa zangu.
Umeamua kufanya hivyo Baada ya kuona Kicheche ameshakuwa mtu maarufu, kwa sababu sasa hivi kuna watu wengi wanamtizama na sasa hivi yupo Kongo huko, au sio bwana? Ameitembelea Kongo yote, ameisambaratisha Kongo yote kwa ajili tu ya kwenda kusambaza upendo au kusambaza yale ambayo mashabiki wanapenda. Umemtafuta Kicheche baada ya kuona ni maarufu au ni hisia zako tu zimeamua kufanya hivyo? Kwa sababu siku zote wanawake lazima muoneshe hisia.
Sasa mbona ili swali mnakuwa mnanibana, sio kwako, sio kwa mashabiki. Ili swali mnanibana, mnasema kwamba eti baada ya kuwa maarufu ndo namtafuta. Hasa baada haya, labda asingekuwa maarufu mimi Kicheche ningemjulia wapi?
Kwa hiyo the way unampenda mtu the way ambavyo alivyo.
Ndio.
Okay, sawa. Wakati unatoka Arusha, kuna baadhi ya ndugu zako walikuwa wanafahamu hili?
Hamna mtu anayejua.
Na hapa Dar es Salaam umefikia kwa nani?
Nimefikia kwa dadangu.
Na umemwambia kuhusiana na hili?
Sijamwambia.
Vipi akifahamu?
Yaani hapo alipo simu yake kubwa imeharibika. Akinunua simu na mbloku mitandao ya kijamii asijue chochote. Labda baadaye tu, baadaye sana ndo akijua mambo ya sha nini.
Umeshaamua kujitokeza hadharani kumpenda Kicheche na tayari lengo lako huenda likatimia hivi karibuni. Vipi, umesema kwamba dada yako hafahamu chochote. Hakuna majirani ambao wamesha kuona kwamba umeweka nia ya kumpenda Kicheche na tayari umeshatembea na bango linaloonyesha kwamba mimi nampenda sana Kicheche, bado nimemtunzia bikira yake. Vipi wakifahamu majirani wakamfikishia ujumbe?
Kitu ambacho mimi sijali watu wanasema nini au watafikisha ujumbe kwa ndugu zangu au kwa watu wangu wa karibu. Mimi kila kitu nishaamua, kwa hiyo acha vitokee vingine. Mimi sijali watasema nini au ndugu zangu watakasirika. Mimi ninachofuata ni furaha yangu na amani yangu ya moyo. Kwa hiyo vitu vingine hebu viacheni tu kama vilivyo.
Kuna rafiki yako yoyote labda aliwahi tumia njia ambayo umeitumia, njia hii ambayo ya kuonesha hisia zako kwa mtu kupitia bango?
Hapana, labda waanze kujitokeza.
Kwa nini ukaamua kuandika yote hayo kwamba wewe umemtunzia Kicheche bikira na una bikira ya Kicheche? Ni kweli hayo yaliyowepo kwenye bango ni ya kweli?
Ni ya kweli ndio, hamna cha uongo. Hamna uongo.
Yeye kuwa kwenye mahusiano?
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Sasa bango linajieleza tena unaniambia ni ndio hivyo, ni kweli.
Mimi nakuuliza wewe.
Hamna uongo, kila kitu ni cha kweli.
Penzi haya.
Mapenzi. Kwani hujawahi kupenda?
Nimewahi kupenda.
Sasa kama ushawahi kupenda huwezi kuniuliza maswali yote haya.
Lakini sio hivyo.
Kwa hiyo kila kitu kina kiko wazi.
Wanawake wenzako vipi, wanakwambiaje kuhusiana na hili?
Sasa nani atawasikiliza? Comment ni nyingi, kwa hiyo mimi zingine tu nazisoma tu, mimi sijibu.
Kuna comment gani ambayo wewe umeipata na unaona kabisa da, hii comment hii bwana I say inanichefua, lakini anyway tutafika.
Yaani ukweli kakaangu, mimi hakuna kitu ambacho, yani comment zipo nyingi, zingine zinakaraisha, lakini hakuna iliyonichefua hata moja. Kwa sababu ni mtu akiamua kuongea la kwake anasema. Huwezi kumzuia binadamu asiongee la kwake anachotaka kusema. Linalomtoka kinywani linamtoka, aliwezi kurudishwa. Umeona? Comment nyingi, wengine wanasema ni umalaya tu, wengine ni nini. Kwa hiyo vitu kibao, mtu anatoa matusi. Kwa hiyo mimi siziogopi hizo comment zao, waache tu waendelee kucomment.
Wanakwambia labda ni umalaya unafanya au umeamua kumfanyia Kicheche. Vipi kuhusiana na Kicheche bado hajaoa, au sio bwana? Na watu wanakwambia hivyo, uone kwamba anakukatisha tamaa.
Mimi sikatishi tamaa kwa ajili ya maneno ya watu. Hapana, mimi siwezi kukatishwa tamaa kwa ajili ya yao maneno yao. Mimi nilichoamua tu nifanye ninachotaka kufanya, nipate ninachokihitaji basi.
Mapenzi.
Ndio hivyo.
Iliwahi kujitokeza labda siku yoyote ukaamua kufanya hivyo, kumfuata Mtu yoyote ambaye unampenda ukaamua kumwenda kumuelezea wazi kabisa kwamba wewe kaka nakupenda, tofauti na kuandika kwenye bango.
Wewe nimekwambia mimi sina mahusiano, sijai kupenda, nimempenda Kicheche tu. Mbona unapenda kunifokonyua, unataka nini?
Kumbe hujawahi penda. Wanaume walikuwa wakutongoza au ilikuwaje?
Kwani huwa kila mwanaume atakayekuja kukutongoza, kwa mfano kama mwanamke, kila mwanamke atakayekuja kukutaka wewe utawakubalia wote? Lazima utachagua mmoja ambaye ipo ndani ya moyo wako.
Na wewe mtu wako ambaye yupo ndani ya moyo ni nani?
Kwani hapa si tunamzungumzia nani?
Mtaje.
Kicheche.
Kicheche.
Ndio.
Kitu gani ambacho kinakufanya kabisa uendelee kumpenda Kicheche? Yaani unakwambia kabisa, yani nisipomuona au akiongea chochote sijisikii raha.
Ukarimu wake tu, hana kisirani, anaongea na watu vizuri, anachekesha. Ndio hivyo vitu ambavyo vinanivutia kwake, kwa sababu kila mtu ambaye ana mpenzi wake kuna kitu ambacho kinamvutia kutoka kwa mpenzi wake, na we na imani we mwenyewe una mpenzi wako, kwa hiyo kuna kitu ambacho kilikuvutia kwa mpenzi wako mpaka ukaingia kwenye mahusiano.
Kwa hiyo Kicheche hivyo ndio vimekuvutia kwake.
Ndio. Na nimeona kwamba Kicheche ndo atakuwa mwanaume wa tofauti kwenye maisha yangu.
Kwa nini awe wa tofauti?
Ndio hivyo sababu ambazo nishakwambia. Na mimi namwahidi na mimi nitakuwa mwanamke wa tofauti sana kwake. Nitakuwa nampa furaha. Na mimi mwenyewe kidogo nimejaliwa, najua kujali mwanaume, kwa hiyo.
Umejaliwa. Au umefunzwa, ushapewa mikakati kabisa tayari?
Mimi sijafunzwa wala sijafundwa, wanavyosema eti Wazaramo wanafundwa, mimi sijafundwa. Vitu vingine sio vya kufundwa, vitu vingine unajiongeza tu. Unajiongeza mwanaume anataka nini, anahitaji nini, au unataka ufanye nini ili mume wako afurahi hivyo.
Siri. Okay, tupe siri kidogo ambayo unahisi utaitumia ili kuendelea kumkamata Kicheche kwamba bwana Kicheche bwana hivi nikimfanyia hivi hawezi.
Huo umbea sasa. Huo ni umbea sasa, hapana, kwa kweli siwezi kutoa siri zangu.
Unaona watu wataiga.
Huo ni umbea mimi
Hawezi kunyang'anya bwana. Ni wewe tu ambaye unampenda Kicheche.
Hiyo ni siri yangu, siwezi kutoa hivyo basi.
Aise, mpenzi mtazamaji bwana, dada yetu anampenda Kicheche, amekufa ameoza. Kwa mujibu ambao unaweza kumsikiliza ni kwamba amekasafishe nyota bwana, ili niendelee kupenda kama Kicheche.
Ndio.
Sema Kicheche amesafisha nyota.
Mimi sijui, mimi nimekuambia wewe.
Umenipa siri.
Mimi nimekuambia wewe, mimi sijui kama Kicheche kasafisha nyota. Mimi nimekuambia tu wewe basi.
I see. Okay, sawa. Wakati unatembea na lile bango, hukuona aibu labda kwa watu wanaokutizama kwamba nipo na bango ambalo na ujumbe fulani ambao unaonesha hisia kwa mtu fulani?
Hivyo ukitaka jambo lako ufanikiwe utaonaje aibu? Aibu lazima uweke pembeni ili jambo lako liende.
Aisee, wewe ni mkali.
Sio sana, kidogo.
Aisee. Vipi majirani wanakwambiaje kwa hili? Labda uende labda wamesha kuona au majirani ambao waliiona hilo bango.
Naongea tena kama mwanzo nilivyosema, mimi sijali chochote watu wanazungumza nini au wanasema nini au wananifikiria nini. Mimi na focus na kitu ambacho nimedhamiria nacho.
Da, nisije nikaongea sana nikaonekana na mimi mbea. Mwambie tu chochote Kicheche. Huenda akikutana na hii interview, ataongea chochote kuhusiana na wewe. Mwambie chochote.
Kicheche, baba upo ulipo, kwanza mimi nakuombea utoke huko Kongo, sijui Burundi, urudi salama Tanzania. Nipo mimi nakupenda. Ashura Kicheche, nakusubiri kwa hamu sana, na natamani siku nijue unakuja Tanzania, hata nikupokee airport, japo nikuone nikuhagi hata mara moja. Ni hivyo tu, sina mengi, ni kwamba tunachosubiria ni majibu yako, nipe majibu mazuri, usinivunje moyo. Basi.
Jamani, umemaliza?
Nimemaliza.
Okay, mpenzi mtazamaji, tulikuwa bana na Ashura Kicheche anajiita Ashura Kicheche, ni mwanadada ambaye amejitokeza kuonesha hisia kwa Kicheche Comedian. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele.